Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika wa kundi D ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, katika nchi ya Morocco na bara la Afrika zima kwa ujumla na ulimwengu wote kwa ujumla, ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane. Kwa upande mwingine, kuelekea katika mchezo huu tunaona klabu ya soka ya Simba ina morali kubwa, kwa sababu ukiangalia wachezaji kupitia kwa mwekezaji Mohamed Dewji wameweza kula kiapo na kusema kwamba watakwenda kuwavutisha pumzi ya moto klabu ya soka ya RS Berkane, kwa maana kwamba Simba Sports Club watakwenda kuwakimbiza mchaka mchaka klabu ya soka ya RS Berkane. Wenyewe Simba wanakuambia wanakwenda kulipa kisasi, kwa sababu mara ya mwisho Simba kukutana na RS Berkane ulikuwa ni mchezo wa kundi hili D ambapo Simba alipoteza bao 2-0 katika nchi ya Morocco. Kwa maana kuelekea katika mchezo huu tunaona RS Berkane ndiye kinara katika kundi D akiwa amecheza michezo mitatu. RS Berkane ameshinda michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja. Kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba wao wamecheza michezo mitatu, wameshinda mchezo mmoja, wamesare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Simba ana alama 4 huku RS Berkane akiwa ndiye kinara wa kundi D, yeye ana alama 6 zinazomfanya kuongoza kundi. Kwa hiyo Simba anahitaji kupata ushindi ili aweze kuchukua pointi tatu. Pointi tatu muhimu sana kwa Simba katika kile kinyang'anyiro cha kuwania kuingia hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. E bwana, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane, like video hii kisha nenda eneo la comment, ka comment kwa upande wako unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi? Hakika ukifanya hivyo Mwenyezi Mungu atalisikiliza dua lako na Simba Sports Club ataweza kupata ushindi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane. Mwaga makopa kopa hapo, acha wivu, kwa sababu kufanya vizuri kwa Simba kimataifa ndipo tunapopata nafasi nzuri ya kuingiza timu kwa upande wa Tanzania, kuingiza timu nyingi katika mashindano makubwa ya kombe la shirikisho na klabu bingwa barani Afrika. Kuelekea katika mchezo huu, hiki ndiko kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane. Kabla tuendelee mbali, ngoja tukujuze kwanza wachezaji ambao watakwenda kukosekana katika kikosi cha Simba. Mchezaji ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji anaofahamika kwa jina la John Raphael Bocco. John Raphael Bocco ni majeruhi. Kwa upande mwingine mchezaji huyu tunaona atakwenda kukosa mchezo huu wa Simba dhidi ya RS Berkane. Mchezaji wa pili ambaye atakwenda kukosekana katika kikosi cha timu ya soka ya Simba ni mchezaji anaofahamika kwa jina Hassan Dilunga Saleh, bila kumsahau mchezaji wa tatu ambaye atakwenda kukosekana ni Clatous Chama the Triple C Mwamba Lusaka atakwenda kukosekana katika mchezo huu ni kutokana na sheria zinambana kwa sababu alishaitumikia RS Berkane katika michuano hii, kwa hiyo haruhusiwi kushiriki michuano hii. Bwana, hiki ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane. Tunakujuza tu ni kwamba Simba atakwenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha Pablo Franco Martini anaopenda kuutumia sana. Basi kama kawaida ifahamike, golini atakwenda kusimama Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula ndiye kiongozi ama ndiye golikipa anayeongoza kwa kuokoa michumo mingi ya hatari mpaka sasa katika takwimu za kombe hili la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo kwa upande mwingine ifahamike, Aishi Salum Manula atakwenda kusimama langoni, lakini mabeki wanne wa klabu ya soka ya Simba ni kama ifuatavyo. Ifahamike, fullback namba 2 atakwenda kusimama Shomari Salum Kapombe. Shomari Salum Kapombe amekuwa na mfululizo wa matokeo mazuri katika kombe hili la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo Shomari Kapombe atakwenda kusimama nambari 2 na amehusika na magoli matatu ya klabu ya soka ya Simba mpaka sasa katika kombe la shirikisho barani Afrika, kwa maana kwamba ametoa assist 2 na kufunga bao 1. Kwa upande mwingine Shomari Salum Kapombe huyo ndio anakwenda kusimama fullback namba 2. Namba 3 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kusimama team captain Mohamed Hussein Shaban. Namba 4 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kusimama Joash Achieng Onyango na nambari 5 atakwenda kusimama Henock Inonga Bakabarai. Na viungo wakabaji wawili wa klabu ya soka ya Simba ni kama ifuatavyo. Nambari 6 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kusimama Engineer Tadeo Lwanga, na nambari 8 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kusimama Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu. Na viungo watatu wa juu wa klabu ya soka ya Simba, namba 7 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho, na nambari 11 atakwenda kusimama Peter Banda Wandakidi, huyu atakwenda kusimama nambari 11, na namba 10 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kusimama Larry Kamuchacha Bwalya, na kwa upande mwingine nambari 9 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kusimama Meddie Kagere Terminator. Hiko ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane. Lakini wachezaji wa akiba kutakuwa na golikipa namba 2 Beno Kakolanya, kutakuwa na Pascal Sejiwawa, kutakuwa na mchezaji Erasto Edward Nyoni katika benchi. Katika benchi la Simba kutakuwa na mchezaji Dennis Kibu, kutakuwa na Chris Kope Mushimba Mugalu, kutakuwa na Efua Morrison, Bernard Merson mzee wa kukera atakuwepo benchi, bila kusahau kutakuwa na Mzamiru Yasin. Katika benchi la Simba kutakuwa na mchezaji Kennedy Juma Mwalianzi. Hiko ndicho kikosi cha kwanza cha Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane. Nenda eneo la comment kwa comment kwa kikosi hiki unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.